Kwenye sekta ya elimu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amejipambanua kwa upana zaidi, ambayo mtu huhitaji kutumia kazi kubwa sana kuweza kufahamu kwamba mama anachotaka nini kwenye elimu. Mama ambacho anataka Tanzania ni elimu bora, kuanzia madarasa, walimu, vitendea kazi pamoja na vitu vingine. Leo tupo katika shule hii na ambayo iligharimu zaidi ya milioni 400. Na alijenga hii shule kwa ajili ya kusaidia jamii ya wenzake ambako pia ametoka wafugaji, ili watoto wa kifugaji waweze kupata elimu hapa. Na kwa mawazo ya pamoja tukakubaliana kwamba shule hii itakuwa ni shule ya mfano, sababu hii ndio shule ya kwanza ambayo inafundisha mchepuo wa Kiingereza kuanzia elimu ya awali. Na ni shule kama unavyoiona ni nzuri na ya kisasa. Lakini tunafahamu lengo kubwa la serikali, maelekezo ya serikali kila wakati katika ngazi tofauti ni kwamba wadau ama wananchi wanapofanya juhudi zao katika kusaidia maeneo mbalimbali ya maendeleo wanatakiwa kuungwa mkono na serikali. Kwa sababu ya jambo hilo basi ndio kwa sababu serikali safari hii kupitia mradi wa Boost tumekuja kuunga mkono juhudi za Laizer pamoja na juhudi za wananchi wengine eneo hili kuweka madarasa mawili ya awali. Haya ni madarasa ya mfano kwa ajili ya watoto wa chekechea. Yatajengwa hapo mazuri ya kisasa, lakini sio madarasa tu mawili, tumejenga pia na vyoo kwa ajili ya watoto hawa hawa watakavyovitumia, kwa sababu hawa watoto watakaosoma humu ni wadogo wadogo, wanahitaji kuangaliwa pembeni pembeni peke yao.
Nashukuru sana juhudi ya rais wetu kufanya shughuli hii Simanjiro. Simanjiro ni sehemu kubwa sana na ndio kuna wafugaji na wakulima, na elimu ilikuwa iko chini sana kwa sababu ya kutokuwa na shule, lakini shule zimeanzwa na pia kuna usimamizi mzuri sana. Kwa hiyo tunashukuru sana rais wetu kwa sababu ni mtu ambaye yuko makini. Kwa nimesema awali kwamba ni mtu yuko makini kwa sababu hamna kitu kizuri kama mtu kutengeneza Watanzania wengi bila kumpa hela yoyote, ni kwamba ni kuwapa elimu. Elimu ndio maisha.
Unapotaka kuleta mabadiliko katika jamii, lazima kwanza ukusudie kuleta mabadiliko ya kifikra na kimtizamo. Mabadiliko ya kifikra na kimtizamo yanaanzia katika swala zima la utoaji wa elimu, hasa ambalo linafanyika na serikali ya awamu ya sita, ni kuhakikisha kwamba tunawakomboa Watanzania kifikra kwa kuwajengea uwezo wa kushindana na dunia ambayo ina mabadiliko mengi na kubwa na changamoto nyingi. Na sasa katika eneo la wafugaji, kazi kubwa ambayo tunaiweka, nguvu kubwa tunaiweka ni za kuendelea kuungana na wadau mbalimbali na kuunganisha nguvu za serikali na nguvu za sekta binafsi kama alivyofanya bilionea Laizer kujenga shule hii ya Saniniu Laizer English Medium Primary School, kuunganisha kwa pamoja na nguvu za serikali ili kuhakikisha kwamba jamii ya wafugaji sasa inakuwa na mtizamo chanya juu ya swala zima la elimu, lakini watoto wanahudhuria masomo, wapate wasomi.